Turabasuhuza nshuti bakunzi ba Alpha Channel, tubakangurira gukurikirana ikiganiro kijyanye n'umugambi mubisha wa Jenoside iri gutegurirwa ubwoko bw'Abanyamulenge. Uyu mugambi uri gutegurirwa he? Uri gutegurwa nande? Ni bande bateganyijwe kuwushyira mu bikorwa? Ese uraterwa inkunga na bande? Ibi bibazo byose akaba ari byo umutumirwa wacu agiye kudusobanurira mu magambo arambuye. Iki kiganiro cyateguwe mu rurimi rw'Igiswahili mukaba mugiye kukigezwaho na Chantal Namukunzi. Ntabarambiye rero reka mbareke mugikurikirane. Mgeni wetu, unaweza anza maongezi haya ukijitambulisha kwa wasikilizaji wetu. Wewe kwanza ni nani?
Asante dada Chantal. Nashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Bahebwa William Karoti. Mimi ni mzaliwa wa Niganga, notabilite ya Niganga, groupement ya Itara, Chefferie de Bafuliru, kwa baba na mama, na hapo ndo kijiji nilikotoka mimi Karoti Mpatanishi. Asante dada Chantal.
Asante sana kwa kujitambulisha Bwana Karoti. Kwa kawaida unaishi wapi? Unafanya kazi gani?
Ya asante dada Chantal. Kwa sasa niko Bujumbura, Burundi, na sifanyi kazi yoyote kwa sababu nilipoanza kutetea amani na kuongea ukweli ilisababisha kwamba niwe nje ya kijiji chetu na Kivu yetu na Kongo yetu. Ila kwa sasa naishi Burundi, Bujumbura. Sina kazi yoyote kwa sasa. Asante.
Ndugu Karoti, kwa siku chache zilizopita kuna audio yako iliyopita kwenye mitandao ya kijamii ambapo umesema kama kuna mkutano unaopanga genocide kwa niaba ya Wanyamulenge. Je, huu ni ukweli? Kama ni ukweli, umejua aje?
Ndiyo dada Chantal, kufuatana na audio yangu niliyoiandaa na nikaituma kwa mitandao kwa wakongomani wote ili watambue na wagundue inayopitikana undercover. Ni audio ambayo nimesema kwamba kuna kikao ambao kinaandaliwa Sky Bella Hotel Denmark, na kikao kilikuwepo kwamba wafuasi ambao nimetaja majina wote wakiwemo Mheshimiwa Fayulu Mlongecha, Dr. Stefano Lugi na Juma Elias wa Canada walikuwa wanakwenda kufanya kikao kwamba wasititize na kupata msaada ambao walikuwa wamepewa tayari, wazungumze namna gani huyo msaada unaweza ukawafikia vijana wao wa majimaji ambao wapo huko porini, ili wafanye masakre ya kuwamaliza Wanyamulenge, kwa sababu wao kama wao hawakubali kwamba Mnyamulenge ni Mkongomani. Kwa kuhusu swali la kusema kwamba mimi nimejua namna gani, unajua kwamba dunia ya leo sio wote wabaya. Hapana, sio watu wote wabaya. Niliambiwa tu na mtu ambaye ameniambia ukweli, na ukweli wangu umeonekana kwamba ni ukweli kwa sababu majibu yaliyotokea kwenye maaudio ya wale niliowataja walizungumza kwamba hata niongee hawawezi kuacha kufanya hiko kikao, kwa sababu hata wajournalisti watakuwepo na dunia nzima itajua. Kwa kifupi ndio hivyo dada Chantal, mambo niliyoyaongea mbele ya wanadamu na mbele ya Mungu niliongea nikiwa na haki. Asante.
Bwana Karoti, mkutano huo umeandaliwa na nani? Na mkutano huo utakuwa lini?
Ya dada Chantal, mkutano huo umeandaliwa na Bili Dr. Mlongecha na Mheshimiwa Fayulu na Alias Juma kama mwalimu wa universite pale Canada, akiwa mkongomani wa Bukavu, Na ambao wamepewa mainvitation ni watu wafuatao ambao nimetaja kwenye maaudio pale mwanzoni. Kikao kilikuwa kinatakiwa kifanyiwe wiki hii iliyokwisha, lakini kimebadilishwa kidogo, kitafanyiwa wiki ambayo tumeanza. Na siku ilikuwa imeandaliwa ni ya lundi avant siku niliyotaja siri hiyo, ila imebadilishiwa siku ya kikao hicho haijajulikana, lakini kikao lazima kitafanyika wiki hii tunayoianza. Asante dada Chantal.
Bwana Karoti, unaweza elezea wasikilizaji wetu ni ushahidi gani unaoonyesha ya kwamba unayoyasema ni kweli?
Dada Chantal, nafikiri kwamba ushahidi wangu umepatikana kwa raia za Sud Kivu na Kongo nzima. Nilipoyaongea nafikiri wale wanayosutenire mwa Majimaji wote walichachamaa na wote waliniingilia inbox wakatomboka kwamba mimi ni binadamu wa aina gani na nani aliyoniambia. Na kweli walinitumia na maaudio zilizunguka kwenye magrupe wakisema kwamba hata nitoboe siri wao wataendelea tu kwa kufanya hicho kikao, na kweli wanaendelea. Nafikiri kwamba katika udhibitisho mkubwa hiyo ni ushahidi mkubwa, kwa sababu unaposema neno kwa yule aliyolifanya lazima achachamae, na ingilikuwa uongo hawangetoa jibu ya kusema kwamba hata huyo Karoti yaongee, sisi kikao hatutaacha, tutaendelea tu. Na nina ushahidi mkubwa ambao siwezi nikautosha kwenye taifa ya habari ya redio kabla hatujafika kwenye lengo la sababu gani tulitosha hiyo siri nje na kugundua mawazo yao na mipango yao.
Ndugu Karoti, msaada huo wametoa wapi na ni wanani wanaoshirikiana nao kwa kuwapa ile msaada?
Ya dada Chantal, kama unavyojua kwamba duniani hapa hakuna siri kwa wanyonge ambao Mungu anaowatetea. Msaada huo umejulikana kwamba kuna wazungu wa nchi isiyojulikana ambao wamekubali kuwachangia, na kama unavyomjua Karoti Mpatanishi anaendelea kufuatilia. Kama tunavyozungumza sasa hivi, wote wamekusanya, wako huko huko Denmark. Tunaendelea kufuatilia tujue kwamba wanaowasutenire ni wazungu wa nchi gani, ila wamepata wazungu wa kuwasaidia na wako imara kabisa kwa makabila yote yafuatayo ambayo kwenye hicho kikao kuna Wabembe, Wanyindu, Wafuliru, Warega, Wamshi, Wakatanga na watu wa Kinshasa mchanganyiko na Warundi wa pleni ya Sud Kivu, ndio ambao wamejichanga kwenda kutafuta huo mkutano. Na mkutano kwa sababu gani umetokea nje? Kwa sababu ilitakiwa kuwa mkutano wa mchanganyiko wote wa makabila za Sud Kivu wakiwemo pamoja, kwamba wazungumze kwa kuitafuta amani na namna gani wanaweza kutafuta amani wakiwepo wote. Kumbe ni siri na siasa ya wao kukutanana hizo makabila nilizotaja, waende kinyume cha mapenzi ya wandugu zao Wanyamulenge, kwamba wanataka wamalize kwa sababu wanajua wao ni Wanyarwanda. Kwa kifupi ndio hivyo, asante.
Bwana Karoti, mawazo haya unayoyatoa hayatishi usalama wako wala usalama wa jamaa yako?
Dada Chantal, kuhusu haya mawazo yametisha usalama wangu, kinifanya kwamba kutembea ville d'Uvira yote bila security yoyote naweza nikaangamia, lakini sio sababu ambayo inaweza kanizuia kuendelea kutetea haki za binadamu. Najua kwamba familia yangu kwenye hatarini sasa hivi, hata picha zangu zinatangaziwa mahali kote kwa wale ambao wako porini, ila nilijua kwamba msema kweli hubaki. Wanaweza wakamuua Karoti, lakini hawataziua audio za Karoti na sauti ya Karoti. Watamuua Karoti, ila kutabaki makaroti wengine. Kwa kifupi, mimi kwa ajili ya usalama wangu siwezi nikaacha kutetea haki ya wanadamu, nikijua kwamba nina hamu ya Sud Kivu yangu nayo kuwa na amani kama nchi nyingine. Nitembee, nifurahi, nifuge ng'ombe zizae na walimaji walime, watoto wasome, bila sababu. Siwezi kukubali watoto waangamie wakose kusoma. Miaka mingapi hii watoto wasome, shamba hazilimwi, soko hazilemi. Wakati niko na wakati na nina bahati ya kugundua ukweli, lazima nitaongea na Mungu mwenyewe atanilinda. Asante.
Bwana Karoti, kwa maoni yako vita ya Minembwe itatimizwa na nini wala itakwisha aje?
Dada Chantal, na kusikiliza, vita ya Minembwe ni vita ya Wafuliru, Wabembe, Wanyindu against Wanyamulenge. Ni inatakiwa sisi raia ambazo zinaoteseka juu huko milimani tujiweke kwa umoja, tuendelee kutembeleana na tusameane makosa yaliyopita ili tuijenge nchi yetu, kwa sababu vita haileti faida yoyote, ila vita inaleta maarifu, na ndio sababu ambayo tumesema kwamba tuunde chama ambacho kinaitwa Ambassadeur de la Paix SIAP, ambao wanaweza wakatry kupima kusensibilize watu na kuwatembelea vijijini, tuone kwamba tunaweza tukaweza kusaidia watu waache mkonfuzio ambao uko ndani. Asante.
Asante sana Bwana Karoti Mpatanishi. Kwa kufikia mwisho wa maongezi yetu, ni nini unaweza ambia serikali ya Kongo wala ni ombi gani unaweza kuipa serikali ya Kongo?
Asante dada Chantal kwa maoni yako. Mimi kama Karoti, kama mimi nilivyo, ningeliomba serikali ya Kongo iache kunyamaza kimya, kwa sababu wanayoangamizwa ni raia za Kongo kama fitiri ya kesho, wanayouawa ni raia za Kongo kama rais wa kesho. Ningeliomba serikali iache kunyamaza kimya, ambayo inajua kwamba watoto wake ndio wanapigana, iangalie msimamo gani inaweza kauchukua ili watu waache kuangamizana, waache kupora mali ya hapo nyumbani na waache kuangamiza wandugu na jamaa wa hapo juu milimani juu, kwa sababu ni cha maajabu sana kuona ni kama kilomita 10 karibu ya jeshi la FARDC na hao wanayogombana. Ningeomba serikali iangalie namna gani inaweza ikasaidia hao wa vijana waache kugombana, kwa sababu wote ni watoto wa baba moja, wote wanatembea na delektere ambayo walipewa na baba umoja. Na ningeliomba serikali iwe inatuangalilia security watu kama sisi ambao tunajaribu kuendelea kufuatilia na kulinda usalama wa raia na kulinda usalama, kutafuta amani ya taifa lote la Kongo. Asante.
Tunafikia mwisho wa maongezi yetu tukimshukuru mgeni wetu Bwana Karoti Mpatanishi kwa muda ambao ameweza kutupa na kwa maelezo ambayo ameweza kutoa kwa leo. Bwana Karoti, tunakushukuru sana na Mungu akubariki.
Ya, nashukuru dada Chantal kwa mazungumzo tuliyozungumza mimi na wewe siku ya leo. Ninawashukuru taifa liliotusikiliza, nashukuru ndugu na jamaa wote mahali walipo, na kuwaomba wote wa ndugu walionisikiliza ambao wako na moyo mkunjufu kama wa kwangu, tushikamane, tushikane mkono, tuangalie namna gani tunaweza kutuondoa mbegu ya chuki, tuiweke mbegu ya upendo, tuijenge Sud Kivu yetu kama tulivyokuwa mwanzoni pale awali. Ninawashukuru sana nyote mlionisikiliza. Ngoja tutarudi kuwa pamoja siku nyingine. Huyu ni Karoti Mpatanishi.
Inshuti bavandimwe twabanye muri iki kiganiro ntaha kirangiriye, tubashishikariza gukora subscribe, like, share na comment kugira ngo ibiganiro byacu bizajye bibageraho nta nkomyi kandi mubisangize n'abandi. Niba hari igitekerezo ufite kuri iki kiganiro wakiduha ahabugenewe muri comment. Murakoze cyane, naho ubutaha.